Karibu, karibu, nahisi maji yatashuka vizuri kooni. Karibu mume wangu.
Wewe mwanamke, yaani mtu akikaa tu ametulia, wewe unaona inakuuma.
Mume wangu, ndo nini sasa hiko?
Sikia nikwambie, ili kosa ulilofanya leo lisijirudie tena.
Sasa nisikupokupa wewe maji humu ndani nimgie nani? Nimfuate shemeji nikamgie maji? Au nimfuate nani nikamgie maji?
Ni kama nilikuwa namna maji ningekutuma, sio kielele cha kujitumatuma kuletea maji. Ingali mimi nipo busy na mambo yangu.
Mume wangu.
Wewe mwanamke ukoje wewe?
Basi naomba nisamehe mume wangu. Tafadhali basi kunywa kidogo.
Usije ukaniharibia siku wewe mwanamke.
Mume wangu.
Iwe mwanzo na mwisho kuniletea maji bila kukutuma, sio maji tu, chochote kile. Iwe mwanzo na mwisho kuniletea hapa. Ingali nipo busy na mambo yangu, usiniletee maji. Siku nyingine ukijirudia, nitakuja nikutie makofi.
Sasa kushida nini? Mume wangu.
Sasa ndugu yangu, mimi kilichonifanya mpaka nikuite hapa, nina shida kidogo, yani nina changamoto. Ndugu yangu, nina shida na kazi.
Shida.
Nina changamoto na kazi.
Kazi.
Sasa kwa kuwa nakufahamu ndugu yangu, nimeona unisaidie kuongea na brother wako pale nyumbani kwenu. Wewe jaribu kuongea naye kama unavyonielewa mimi jinsi nilivyo. Wewe ongea naye, mwambie kuna mtu fulani fulani anahitaji kazi. Yoyote itakayopatikana, mimi nitakuwa tayari kwa ajili ya kuifanya hiyo kazi.
Brother. Kwa brother. Kwani wewe usiende mwenyewe ukamuelezea shida zako? Mbona anakuelewa tu? Kuelewa faster faster, niko vizuri yule.
Mimi kwenda hapana. Kwa kuwa nimeshakuona wewe na nimekuita hapa, nisaidie. Yaani tufanye kama ndio hivyo, mimi wewe nenda uongee naye uone anasemaje. Matokeo yatakayotoka mimi nitakuwa tayari kwa ajili ya kuyapokea. Ila na imani atakubali.
Basi kwa kuwa wewe ni rafiki yangu, nitajaribu.
Sasa
Nitajaribu lakini sina uhakika.
sio kwamba huna uhakika.
Sina uhakika.
Uhakika uwepo bana. Naamini pale kaka hawezi kukosa kazi tena, zitakuwepo kibao.
Sawa. Kazi zipo zenyewe. Akikubali fresh. Akikataa lakini pia fresh.
Sawa tu.
Akikubali nitakushtua.
Sawa.
Akikataa nitakushtua.
Fanya hivyo kama kunisaidia mimi.
Haya basi, karibu. Tukae tu hapo. Mama.
Haya, nakujua huko ndani utakuwa hujafanya usafi bado.
Umeanza tena mambo yako yale.
Mbona nishakuzoea?
Niambie tena. Kwa kumisi ndugu wangu.
Naomba yaani shoga yangu hapa mimi sitaki hata kuzunguka. Naomba niende moja kwa moja kwenye line. Shoga yangu mimi mwenzie hapa nimekuja na tatizo.
Ya kwako yaishaji tena mwenzangu.
Shoga yangu ili babu kubwa. Mume wangu kule ndani hapakaliki. Shoga yangu nakwambia kule ndani hapaliki. Mpaka kitandani hakulaliki.
Kisa na mkasa hapo.
Mimi hata simuelewi yule baba siku hizi kawaje. Nakwambia gubu, ukipita mara umemletea sijui kinywaji, yule baba haelewi, umemletea sijui hiki, yule baba hakuna anachoelewa nakwambia. Mimi saizi nakwambia ni mtu wa machozi, ni mtu wa kulia, ni mtu wa kuhangaika. Sijui hata nifanye na sijui tatizo ni nini sasa. Nimeshamuuliza kama nimemkosea labda aniambie. Ananiambia ni hakuna nilichomkosea. Sasa ndo nashindwa kuelewa mie.
Yaani anakununia tu yani,
Yaani from nowhere tu amefika anaanza kuninunia. Sielewi shida nini. Kama nilimkosea namuomba niambie, haniambii.
au ulimkosea?
Mimi hata sijui shoga yangu, mimi naomba nisaidie mawazo, ndio maana nimekufuata tena na kujua kwenye shida kama hizi unanisaidia.
Mwenzangu. Sasa hivi ndo kazi imenibana, labda atakukushauri. Mimi ndo sijaendako, sijajua mabalaa yaliyoko.
Najua hujaenda kwenye ndoa, lakini wewe huo kidogo una busara fulani. Sio mtu wa Mungu Mungu. Kwa una busara.
Sasa mimi nachokushauri, maombi unapiga au ndio hivyo unalala mwenzangu?
Shoga yangu mimi na maombi ni kama tumezaliwa tumbo hili moja.
Au ndo kapata kimke huko nje?
Hapo hapo kwenye mke. Na hicho ndo ninachokiwaza kabisa. Na ndio maana nimekuja hapa kwako. Yaani kabisa nahisi ana mwanamke mwingine huko nje anamsababisha mimi asinikumbuke, asiniwazie wala asinifikirie. Yaani mwanaume jamani. Sasa mimi simpi nini ya riziki na mimi nilivyo mtoto kiniangalia mashallah jamani ke.
Na ulivyo.
Yaani
Nakujua. Sasa mimi nachokushauri, sasa hivi sina cha kukusaidia. Labda tu kuna kakaangu. Yule kakaangu anaomba na anaomba kweli na unapona. Mimi nachokushauri, ila kwa muda huu hayupo, kaenda kazini.
Atarudi saa ngapi basi? Maana hii ninavyoangalia hapa kama saa 7. Yeye atarudi saa ngapi?
Yeye atarudi kama muda wa saa 8 huko saa 9. Maana ameenda kwenye makazi yake huko. Kwa sijajua anarudi saa ngapi. Yaani kama huo huo muda saa 9 saa 8 nilokuambia. Kwa labda ndo uenda afu kesho akirudi au mchana, we labda kesho ndo urudi. Yeye mchana akija nitamwambia matatizo yako.
Basi haina shida. Yaani hiyo haina shida kabisa shoga yangu. Sasa mimi tena sije nikaendelea kununiwa kwa sababu niambia kaka yupo nitakuja, twende tukaanze maombi. Naomba ndugu yangu mimi hiki kiguu na tena ninyanyue niende nyumbani.
Sio kawaida ulioa ni mbaya.
Wewe ya kwenye ndoa shoga yangu, wewe acha.
Au ndo hivyo.
Tufanye twende ndugu yangu, unisindikize tu nitoe hadi hapo maana wewe mwenyewe mtu akuishia magetini tu.
Unajua tena kaka alivyo na yeye.
Wewe naye na kaka msemaje tena? Maana umezidi sasa na wewe. Na siku moja moja waga unakuja kwangu unaniona.
Jamani mimi naogopa mle na mume wako alivyo mkali.
Basi mdogo, mimi niende tena. Najua maisha nayo.
Haya, kwaheri, bye bye. Karibu tena. Haya.
Karibu. Karibu. Karibu mume wangu.
Asante.
Mume wangu, mume wangu. Samahani. Unaweza kukaa mara moja?
Una mazungumzo na mimi?
Please, babe, naomba ukae mara moja, dakika moja tu na mazungumzo na wewe.
Nakupa dakika 5.
Haina shida mume wangu. Mume wangu, samahani lakini babangu kama nitakukosea. Mume wangu mimi nina kitu kimenikaa rohoni. Naomba nikwambie kama unaniruhusu.
Ongea na kusikiliza.
Mume wangu, hivi ni kwa nini humu ndani siku hizi tunaishi kama paka na panya? Yaani maji na mafuta hatupatani. Why? Babe, hatukuwa hivi mwanzo. Afu mimi sijakuzoea hivyo ujue.
Mume wangu, mimi nimekuzoea wewe ni mtu ambaye ukija una happy na mimi, una furaha na mimi. Lakini siku hizi umekuwa kauzu mume wangu. Why?
Mimi nimekuwa kauzu.
Ndiyo mume wangu, yaani bubu bubu wewe mwanaume jamani.
Yaani wewe mwanamke ulipofikia umeanza kunikosea heshima. Yaani mpaka unakuja kunitamkia kwamba nimekuwa kauzu. Eh? Mimi ni kauzu. Alafu hii tabia imeanza lini ya kunitaita hivi na kuniambia upumbavu kama huu?
Kwani huko nyuma tulikuwa tukai na kuongea mume wangu?
Eh? Kwani
Lakini baba, mbona unanifanyia nijione kama mimi ni mkosaji? Basi mume wangu, kama kuna kitu nimekukosea naomba unisamehe mume wangu. Please.
wewe mwanamke umekuwaje?
Naomba nisamehe mume wangu kama kuna sehemu nimekukosea, kuna kitu nimekukosea. Sipendezwi na hii hali humu ndani, kununiana.
Kwa hiyo wewe mwanamke, ngoja nikwambie. Sasa hivi umekuwa na ujasiri wa kuniita na kunifikisha hapa nikakaa na karibu muda wangu na kuniambia ujinga kama unaoniambia sasa hivi, kwa sababu eti nimekosea, sijui tumekoseana, sijui tusamiane nini na nini. Nishawahi kukupiga?
Hapana mume wangu.
Nishawahi kukutukana?
Hapana.
Nishawahi kufanya kitu chochote kibaya?
Ndio hivyo unavyoninunia mume wangu.
Kwa hiyo auli,
Nakula.
si unalala vizuri, unakula vizuri?
Ndio mume wangu.
Kitu gani sasa kingine ambacho kinafuata? Mimi na mambo hayo yananisumbua. Usinichanganye akili wewe mwanamke. Alafu iwe mwanzo na mwisho kunisimamisha kuniambia upuuzi kama huu. Si unaniambia vitu vya ajabu, mimi nimetoka kazini nimejichokea. Alafu mwanamke ukoje wewe?
Samahani mume wangu, naomba nisamehe nilipokosea.
Alafu wewe.
Naomba nisamehe nilipokosea babangu. Wewe ndo roho yangu.
Yaani na mimi, yaani mimi kutoka hapa nikasimama unanitaita mume wangu, mume wangu, mume wangu, najua wewe unataka uniambia vitu vya point. Kumbe unaniambia upuuzi mtupu. Usirudie tena wewe mwanamke.
Kumbuka wewe ndo roho yangu.
Mimi ndo roho yako.
Bila wewe siwezi kuishi.
Sikia. Koma kuona niita kuniambia upumbavu. Huu ni upuuzi. Siwezi kutoka kazini na natamani nifike nyumbani na natuliza akili, na wewe nafika nyumbani unaniingizia upumbavu na upuuzi kama huu. Na kuomba wewe mwanamke, ukitaka kujua mimi ni mtu wa aina gani au kunijua upande wangu wa pili, wewe unasimamisha unaambia upumbavu kama huu. Acha kuniletea usanii wa kulialia hapa. Mfano unalialia kumbe usanii mtupu wewe. Tena wewe mwanzo na mwisho kunisimamisha wewe. Shenzi.
Ee Mwenyezi Mungu, kwani mimi nina nini?
Ah.
Namkosea mimi? Ah. Niepushie mambo Mungu wangu, nipunguzie adhabu.